Lakini naamini watazamaji wangu wangependa sana kujua hii ushiriki wako katika kinyang'anyiro cha kuwania urais wa Tanganyika Law Society. Kitu gani kilikusukuma kugombea?
Niseme wazi kwamba mwanzoni sikuwa hata na wazo. Kinyang'anyiro walivyotangaza kwamba tunatangaza nafasi hizi, yeyote anayependa agombee, mimi sikuwemo kwenye ile orodha kabisa, na wala sikuwaza. Nakumbuka nilikuwa Iringa, nilikuwa nafundisha chuo kikuu cha Iringa, nafundisha masters program ICT. Kwa hiyo nikapigiwa simu na baadhi ya watu kwamba bwana, hebu jaribu kugombea. Nikamwambia hapana, sioni sababu ya kuingia kwenye uongozi, nishastaafu mimi. Lakini pressure ikawa kubwa, pressure ikawa kubwa. Actually nikaletewa fomu Iringa, watu wameshajaza, mimi nikusign. Sasa nikasema watu wametoka Dar es Salaam wamejaza fomu, wacha nijaribu. Basi hiyo ndio iliyonipeleka nipiganie nafasi hii. Lakini sababu ya pili ndo nikaanza kuingiwa, nikaanza kuona sababu kwamba naona hapa kweli kunahitajika uongozi wa kukitoa chama hapa kilipo kiende mtambuko mwingine. Hiyo sasa nikaanza kuiona na ikawa inanijaa katika moyo wangu kwamba nadhani Mungu ametaka mimi nigombee nafasi hii.